Sifa za Mungu ni nini? Anasema omnipotent, anaweza yote. Sawa. Anajua yote. Alafu anasema yuko kila mahali kila saa. Sawa. Kwa mfano tunavyosema anaweza yote, tukirudi siku ya uumbaji, siku ya uumbaji kwa mfano, unaona anasema ukienda kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, si ndio? Alafu anasema dunia ilikuwa nini? Ukiwa. Tusome Mwanzo 1:1. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tuko sawa? Alafu tunaona anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo anaanza kufanya uumbaji. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu alikuwa akizungumza alafu mwanadamu anatekeleza. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anatekeleza. Kwa mfano ukienda Mwanzo 1:26 anasema hivi. Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Definitely Roho Mtakatifu alishiriki. Sio tu kwamba kwenye hayo maamuzi, lakini pia tunapata picha kwamba Roho Mtakatifu naye ndo alitekeleza ile jukumu. Kivipi? Ukienda kwenye Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4 inasema hivi: Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo kwenye Ayubu tunaonyeshwa waziwazi kabisa kwamba alimchukua Adamu akamfinyanga pale kwenye bustani ya Eden kwenye Mwanzo 2:7 ni Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo. Tunafahamu pia hata kwa mfano kuzaliwa kwa Bwana Yesu ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini pia tukienda kwenye tafute Zaburi moja itatusaidia. Zaburi moja itatusaidia. Zaburi ya 104 mstari wa 30. Zaburi ya 104 mstari wa 30 inasema hivi: waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo kwenye uumbaji, inapofika kwenye uumbaji Mungu anamtumia nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu katika uumbaji. Si Mungu Baba alisema, alafu Mungu Mwana ambaye ni neno ndio material ya kutengeneza hicho kitu, alafu Roho Mtakatifu anatumia neno ambaye ni Mwana kuumba ama kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona wote watatu wakiwa katika kazi. Tuko sawa? Ehe. Lakini nataka tuangalie habari ya kwamba anajua yote. Mfano mzuri tunaopata kwenye Yohana, Injili ya Yohana. Injili ya Yohana 14:26. Yohana 14:26 anasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo anasema Roho anafundisha yote na kukumbusha yote. Kwa hiyo maana yake nini? Roho Mtakatifu anajua yote, anajua kila kitu. Hamna kitu ambacho Roho Mtakatifu hakijui. Kwa hiyo kama vile ambavyo Mungu anajua yote, basi na Roho Mtakatifu naye anajua yote. Kama vile ambavyo Baba anajua yote, Roho anajua yote. Kama vile ambavyo Mwana anajua yote, Roho anajua yote. Kwa sawa? Ehe. Halafu kwa habari ya kwamba yuko kila mahali kila wakati, tukienda kwenye Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 Inaanza tena. Zaburi ya 139 tukianza, of course ni Daudi anafanya maombi yake, anasema unanijua, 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 umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Anaendelea, anaendelea, anaanza mstari wa 7. Anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uleniumba mtima wangu, uleniunga tumboni mwa mama yangu. Kwa lugha nyepesi anasema kwamba sina namna ya kumkimbia roho wako. Popote nitakapokwenda na sehemu yote nitakayokuwepo atakuwepo. Na hichi kitu watu wengi sana hawajui. Nakumbuka mimi kwenye kanisa nilivyokuwa nimefundishwa, nilifundishwa tofauti wakati nakuwa. Nilifundishwa kwamba ukimpata Roho Mtakatifu alafu ukafanya dhambi, Roho anaondoka. Ukakosea, Roho anachapa mwendo, hawezi kukaa. Kwa hiyo inabidi umtafute tena. Kitu cha kwanza, hiyo kitu ni uongo. Sawa? Tena ni uongo uliokubuhu. Kwa sababu katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17, Bwana Yesu 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli, naye atakaa na ninyi hata milele. Maana ya milele maana yake nini? Milele. Ehe. Kwa hiyo nakumbuka mimi nilipata shida kidogo kwa sababu nilianza kuwa mhubiri wa Injili nikiwa shuleni mwaka 92. Na 92 ndio kipindi ambacho nilijazwa Roho Mtakatifu, ingawaje sikunena kwa lugha wakati huo. Lakini nikakaa na Roho Mtakatifu. Alafu 93, 94 nikakengeuka, sijui ndio inaitwa kukengeuka, sijui inaitwa kufanya nini. Kwa hiyo nikaamua kurudi kwenye maisha ya duniani, na kwenye maisha ya duniani of course nilivuruga vitu vingi sana. Yaani niliishi maisha ambayo nadhani hata ibilisi mwenyewe alikuwa ananikana. Yaani ungetokea angesema mimi sihusiki, hii ni ya kwake, sijui ametoa wapi. Sawa. Alafu nakumbuka mwaka 2008 wakati Bwana Yesu amenirudisha, then 2009 nikawa nimekwenda kwenye kanisa moja tupo, alafu watu wakawa nimeingia kwenye madarasa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku hiyo mtume na nabii akawa anaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa hao watu. Watu wenzangu wakajazwa, wakanena, wakafurahi, wakaserebuka, alafu mimi nimekaa kama jiwe. Kwa hiyo niliporudi nyumbani ikawa imeniumiza sana kwamba inakuwaje Mungu, mimi nimeenda pale nimehudhuria na madarasa miezi miwili sijui mitatu kujazwa Roho Mtakatifu, alafu wengine wamewekewa wamejazwa, mimi sijajazwa. Sitaka nisahau swali aliloniuliza. Akasema, nani amekwambia nimekuacha? Nikashtuka. Akaniambia, tangu siku ile nilipoingia ndani yako pale Levolosi Arusha, sijawahi kuondoka. Unaweza uka imagine panic niliokuwa nayo, mshangao niliokuwa nao. Nikamwambia haiwezekani. Akaniuliza swali moja, akaniambia, kati ya mazingira yako na Yesu Kristo nani anasema ukweli? Nikamwambia Yesu. Akasema, Yesu alisemaje kuhusu mimi? Nikasema alisema kwamba utakapokuja utakaa na mimi milele. Akasema ndicho nilichofanya. Kwa hiyo naomba nikaanza kumuuliza maswali. Kwa hiyo ina maana hata nilivyoenda kwenye naanza kutaja matukio yangu ya kipuuzi. Akasema nilikuwepo. Na yeah, I was there. Ndio maana kama umezaliwa mara ya pili, ukitoka hapo ukaenda kwa mganga wa kienyeji, usidhanie kwamba ataingia mitini, aogope mapepo. Eti yeye ni mkuu kuliko mapepo. Si ataenda na wewe kwa mganga wa kienyeji, amekaa ndani yako, ataangalia. Na ndio maana mganga wa kienyeji kama ni mganga wa kweli, hawezi kukuagua, hawezi kukutibu. Na saa nyingine anatumia lugha ya hekima. Atakwambia unaonekana unatokea kwenye ukoo wa kifalme.
Kwa hiyo yani mizimu ya kwenu huko ni mikubwa mno, yani siwezi kushirikiwa, nenda tu. Hawezi. Kwa sababu akikuangalia anamwona Roho Mtakatifu ndani, na Roho Mtakatifu ni Mungu. See? Na especially ukiwa ni mtu unajitambua. Kwa mfano kama sasa hivi kama mtumishi, sio lazima niwe mtumishi, lakini Mkristo ambaye anajitambua, nikienda mahali popote ambapo kuna mganga wa kienyeji, kama unajitambua, very simple, ukikumbuka akuache. Ndio maana anasema niende wapi nijifiche, kila mahali. Ukienda kwa mfano mimi kwa jinsi ambavyo naenda na Roho Mtakatifu, ambayo na wewe unaweza kwenda nayo hivyo. Nikiingia kwa mfano kwenye himaya ya mganga wa kienyeji, kwenye nyumba, kwenye mji wake, nikikanyaga tu ile ardhi yake hivi, kila kitu kinakufa. Vibuyu vyake vyote, irizi zake zote, kila kitu kinazima. Si? Na yale majini na mamizimu yote yanaingia bitini, anabakia mtupu, yani mtupu mtupu mweupe pa. Si? Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio ni Mungu. Tuko sawa? Ehe. Sasa hatuna Mungu watatu, tuna Mungu mmoja. Naeleweka? Twende kuangalia kwenye waraka kwanza wa Yohana. Waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5. Alafu tena mstari ule wa 8. Anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Sasa najua kwenye Kiswahili andika umoja, sio umoja, ni mmoja, they are one. Kwa hiyo maana yake ni kwamba una Mungu mmoja, lakini utendaji kazi wake ni katika nafsi tatu tofauti. Kwa hiyo hatuna Mungu wawili, hatuna Mungu watatu. Una Mungu Baba, una Mungu Mwana, una Mungu Roho Mtakatifu. Tena nikuonyeshe sehemu moja, ukienda kwenye Mathayo 28, alafu kaenda mstari ule wa 10 na nianzie 18, 19 hadi 20. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona wote watatu wanatajwa katika sehemu moja. Na isisitize hii kwa sababu kuna vikundi fulani vya imani ambavyo vinaamini kwamba ni Yesu. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo sasa hawa walipata ufunuo sahihi, lakini wakaingia vichakani. Kwa hiyo ndio maana naisisitiza kwamba Mungu ni mmoja, lakini nafsi tatu tofauti. Sehemu nyingine nzuri inayoonekana vizuri nadhani tukienda kwenye nini? Tukienda kwenye ya tujaribu labda Luka 3, inaweza kutusaidia. Luka 3. Luka 3 tuanze mstari kama wa 21. Sawa? Anasema 21 mpaka 22. Anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, wakati Yohana Mbatizaji anabatiza, naye Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwae nawe. Unaona kitu eh? Kwa hiyo Yesu ametoka kwenye maji anaomba, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa juu yake, alafu sauti ikatokeza mbinguni. Kwa hiyo unaona wote watatu hapa kwa wakati mmoja, kwamba Baba aliyoko mbinguni anazungumza, Roho Mtakatifu yuko juu ya Yesu wakiwa duniani na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ina maana Mungu mmoja, nafsi tatu tofauti. Si kama inakaa sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Heshima ile ile ambayo unampa Mungu ndio unatakiwa umpe Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo na yeye anastahili kuabudiwa kama vile ambavyo tunamwabudu Mungu Baba, kama vile ambavyo tunamwabudu Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa, anastahili kutukuzwa. Tuko sawa sawa? Na Roho Mtakatifu sio house girl wetu wala house boy wetu. Si umeona watu wengi wanafanya makosa hayo. Mtu ana agenda zake alafu anataka kumtumia Roho Mtakatifu atekeleze agenda zake. Hayuko hivyo.
Na kama nataka tupige hatua haraka sana na huyu Roho Mtakatifu utambue hilo tangu mwanzo. Yeye ndio bosi, sio wewe. Si watumishi wengi especially na watu wengi kwa sababu ya kufundishwa mafundisho ambayo sio sahihi, wanamwona Roho Mtakatifu ni nguvu ambao wanaweza wakaitumia. Kwamba nataka kitu fulani kitokee, kwa hiyo namtumia Roho Mtakatifu kama vile Roho Mtakatifu fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Yes, ni msaidizi, lakini ni msaidizi ambaye ni bosi, sio msaidizi ambaye ni kadogo. Sijui kama inaeleweka. Hey. Kwa mfano, Bwana Yesu alikuwa anasema kwenye uhusiano wake na baba yake, anasema maneno niwaambiayo siyasemi kwa shauri langu mwenyewe, ni Baba akaaye ndani yangu ndiye anayezifanya kazi zake. Haina maana kwamba Baba alikuwa ni mtumishi wa mwana. See? Kwa hiyo nikiweza kulirekebisha hilo nitapiga hatua sana, otherwise itanivuruga kwenye maisha yangu ya kila siku. Yeye ni msaidizi, sio msaidizi kwa maana ya kwamba ananibebea mikoba. Ni msaidizi kwa maana ya kwamba nitakapofika mahali uwezo wangu wa kibinadamu umeishia hapo, yeye analeta uwezo wa kiungu. Na anapoleta uwezo wa kiungu usisahau kwamba yeye ni Mungu. Na kwa maana hiyo wewe ni kiumbe, yeye hajaumbwa, hana mwanzo hana mwisho, lakini wewe umeumbwa. Sijui kama ina make sense kidogo. Tuko sawa? Okay. Kitu kingine ambacho nachotaka tukione pia, Roho Mtakatifu kama tulivyosema ni Mungu, lakini pia ana nafsi. Si niseme, tafuta namna kuisema. Sema hivi kwamba kwa kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi, maana yake ni kwamba, ngoja niandike hapa. Sasa nikisema Roho Mtakatifu ni nafsi, sijui kama inaelewa. Is a person, mimi nafsi haibariki sana. Na wakati tunazungumzia vile ni soul. Roho Mtakatifu ni nafsi, si ndio? Maana yake ana utashi. Na ndio inaitwa hivyo, si ndio? Ana utashi. Ndio Kiswahili sahihi. Ana utashi. Kwa hiyo kama ana utashi kama tulivyosema, maana yake ni kwamba ana hisia. Kitu cha kwanza Kiswahili chake ni nini sasa sema? Roho Mtakatifu yuko sensitive. Inaitwa nini Kiswahili?
Ana hisia, ni ile hisia, ana hisia kali.
Yani ana hisia kali, very sensitive. Roho Mtakatifu ana hisia kali. Hisia kali. Kwa maana mengine yuko very sensitive. Na ndio maana ukisoma kwenye, tukienda kwenye Mathayo, tutaangalia Mathayo 12 pale. Tukaanza mstari wa 28. Mathayo 12 mstari wa 28. Tukasoma mpaka mstari wa 31. Tukio lilikuwa hivi, Bwana Yesu amefanya kazi, ameponya mtu. Baada ya kuponya mtu, zimetoka shutuma. Alafu na mstari wa 28 anasema, kwa hiyo wa viongozi wa dini, Mafarisayo na Masadukayo na nini na nini na nini, wakasema kwamba umetoa pepo kwa kutumia Beelzebul ama pepo. Na hii ikaleta shida kidogo. Iko kwenye Mathayo 12, lakini napenda kuisoma kwenye Marko. Nadhani Marko 3, tena kwenye Marko 3, Marko 3 itakaa vizuri zaidi. Marko 3 tuanze mstari wa 22.
Nadhani napenda kwenye Marko imekaa vizuri. Marko 3:22. Anasema hivi. Anasema nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebul. Ama ni mstari wa ngapi? Twende tu hapo hapo. 22. Anasema nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebul, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. 27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. 28. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Sawa? Sasa ukienda kwenye, nilete haraka haraka, ukienda kwenye Mathayo 12:31, sikia anavyosema Mathayo 32, Mathayo 12:31. Mathayo 12:31 anasema namna hii. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumfuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Unaona? Alafu anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala katika ule ujao. Kwa maneno mengine, na sehemu nyingine kwa anasema kwamba unaweza ukasema kitu dhidi ya Baba, Bwana Yesu anazungumza, utasamehewa. Unaweza ukasema kitu juu ya Bwana Yesu mwenyewe mwana, utasamehewa. Lakini ukisema kitu juu ya Roho Mtakatifu hauwezi kufanya nini? Kusamehewa. Sio sasa hivi wala ulimwengu ujao. Kuonyesha nini? Kwamba Roho Mtakatifu ni very sensitive. Kwa hiyo Baba pamoja na Mwana wanamprotect. Tuko sawa? Wewe tukao unapotaka kutukana kuhusu Bwana Yesu hana shida. Na tukao unapotaka kutukana kuhusu Baba hana shida. Lakini ikishafika kwenye Roho Mtakatifu. Lakini nataka uone kitu kimoja, maana watu wengi wanaingia kwenye mtego hapo. Wanasema dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ni nini? Kwenye Marko kule ameshatuambia kwamba kukufuru ni kwa sababu Yesu wakati anatoa pepo na kuponya watu walisema anatumia nguvu za giza.